Wenzetu Chadema wanasema no reform no election. Sasa ikachukuliwa kama serikali ni Chadema inasema hivyo, hata baadhi ya wana CCM wako wanaosema no reform no election, lakini wamejificha, hawataki waonekane. Kukamata watu na kuwaweka ndani hakunyamazishi malalamiko ya watu, hakunyamazishi, bali inaendelea kujenga gap ya watu kuachana. Kwanza ukimkamata mtu unampa title, atakuwa na, hata kama alikuwa haonekani ataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukosoane, Waafrika hawajui kukosolewa. Ukikosolewa tu unashika panga. Allah, unashikaje panga? Si unaniambia wewe Masai unavaa nguo yako haifai hii nguo hapa. Sinaenda kuvaa nzuri. Kila tunapokosolewa tunaonyeshwa madhaifu yetu. Na yale madhaifu ndio yanatakiwa tushughulike nayo. Ile ile anayesema ashindwe la kusema. Lakini tukiwatishia, tukiwafukuza, tukiwakamata, pale unaleta gap, unaleta mgawanyiko, unaleta upasuko kwenye taifa la Tanzania. Taifa letu ni taifa zuri, na hata wakati ule wa uhuru tulikuwa tunaitwa taifa ndio mwenyekiti wa nchi za mstari wa mbele kukomboa wenzetu waliokuwa wanakandamizwa na mataifa ya wenzetu weupe, na tumefanya hivyo bila kujali. Sasa tusirudi tukawa wanafunzi wa siasa wakati sisi tulikuwa walimu wa siasa kwa nchi zinazotuzunguka.